Kutokana na taarifa iliyokuwa ikisambaa wilayani Masasi ya kuwa Bwana AYUBA Mawazo mwenye umri wa miaka 26 mkazi wa kijiji cha Msikisi kitongoji cha Tulieni kata Msikisi wilayani Masasi mkoani Mtwara ambaye alidaiwa kufariki dunia na kisha kufufuka. Hatimaye familia ya kijana huyo imekanusha taarifa hiyo ya kifo na hivyo ikalazimu timu ya Masasi One Online TV iweze kuwatembelea katika kijiji cha Msikisi ambapo timu ilifunga safari kutokea Masasi mjini hadi Msikisi kwa ajili ya kuzungumza nao wanakijiji na wanafamilia kutokana na tukio hilo.
Langu ninaitwa Mawazo Awadi na huyu mtoto wangu anaitwa AYUBA Mawazo, ni mkazi wa Msikisi. Nikapewa taarifa na mama mkwe wako kwamba mtoto wako huku baba mkwe huyu anaumwa. Hadi sasa hivi hapa tuelewe la kulifanya, haongei, hasimami na hata kula hakuna. Tunafanyaje hapo? Kiswahili chake tukutane hospitali Mkomaindo ili tukajue huko huko. Ile siku wala wakutoka walienda hospitali sio na mbaya sio wapi huko na majani. Nimelala asubuhi nikawauliza, jamani mmetoka? Mimi huko napanganika ya Mkomaindo ile, wakaniambia hatujatoka. Sasa hali ya mgonjwa akamwambia bado tu inaendelea kuwa mbaya. Nilipofika kule Mkomaindo nikapokelewa. Nikafuatilia zile zote zinazotakiwa, alafu nikapata kulazwa huyo mtoto ile wodi namba 1 kitanda namba 3. Pale kwa kweli kwa tunahudumiwa, kuhudumiwa kwa mtu ni hela. Unaandikiwa, unakwenda kununua duka lao lile, kama hakuna mule duka la nje unakwenda kununua. Nafanya yule mfuko wangu ukawa umevuja. Yani hakuna hela. Sasa nilivyoona vile na hali bado inaendelea kuwa sio hiyo, na ile siku aliamka na mashine, ame huko una drip, ule kuna mashine ya kumsaidia huyu ili ni kupumua. Basi nikaona sasa hapa mimi na kwama nitafanyaje? Ndipo nikaamua usiku wa ile siku kwamba jamani, mimi kesho natoka hapa, namwambia wewe bwana tutoke, hatuuguzi bila hela, tunakulaje huyu tunamuguzaje? Akasema sawa. Asubuhi nikaenda kwa nesi, nikamwambia nesi, nataka ruhusa leo hapa nimwombe daktari. Akasema daktari hatakupa ruhusa kwa sababu hali aliyokuwa nayo mtoto wako wewe haupati ruhusa, ila sasa kinachotakiwa ruhusa unatoa wewe mwenyewe. Wewe unaandika hati kwamba unatoa mtoto wako bila ridhaa ya daktari. Saini ikawa saini tayari ni tena. Mimi kusoma nimesoma ile kipindi kile cha Nyerere kile kabla sijakuwa vizuri. Basi ndio nikamwambia huyu ndugu yangu, bwana wewe twende nani katie saini. Akatia saini mule. Basi tukawa tumekuja pale tunasubiri gari. Basi tukatoka tukampeleka kwenye gari, tukawa tumpale. Tulipofika getini pale yule na nini yule mgambo yule akatuuliza kwamba kibali cha monchwari. Tukaambia sisi huyu hapa sio maiti, huyu ni nzima, tunatoka tumeshindwa. Akasema haya basi nendeni, akatufungulia geti tukatoka. Tulipofika hapa tunaendelea kuwapa uvumi kama upo tunasikia. Watu wangu hapa tumefika paka kimya kimya, nikamwambia na hapa tulipofika kilio walianza watu wa ndani. Mbona tuwakuta, si unajua tuwakuta watu hapo waliposikia tunarudi kule tukakuta watu wanataka kulia, nikamwambia jamani msilie. Huyu ni mgonjwa AYUBA Mawazo amerudi kitongojini hapa, hawajalia. Walilia kidogo hawa baada ya kutoamka mimi mwenyewe, mimi nitaamka mimi mwenyewe kwamba msililie mtoto wangu huyu hajakufa.
Kimaelezo ya wananchi na familia, labda kwa watu ambao walikuwepo kwenye maeneo haya, wakatoa uvumi ambao usio kwamba yule mtu ameshafariki, lakini bado ikawa sio kweli kwamba tumemtoa kule yuko shida kwamba anaumwa. Hadi sasa hivi bado yuko na hali hiyo, anaendelea na hali hiyo ya kumuuguza. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanazungumza kwamba yule mtu amefariki, tumemtoa kule hospitali kwa ajili ya kufariki, ni habari sio ya ukweli. Kwa hiyo ndio kielezo changu cha kwamba ndugu AYUBA mpaka sasa hivi bado anaendelea na hali yake nzuri. Tena nashukuru Mwenyezi Mungu, siku mbili tatu hizi anaendelea kunywa uji, kuanzia jana leo anapata uji. Kwa hiyo ni mzima wala sio marehemu.
Alhamisi mimi nilikuwa niko shamba. Baadaye kidogo mwanangu akanitumia message kwamba Bwana AYUBA amefariki. Nikampigia simu nikamuuliza taarifa imekuja kuja, sema mzee Kasinje ameifikisha taarifa hapa kwenye kitongoji na watu wanalialia kama unasikia kwa vilio, maana shamba langu lipo jirani tu na hapa kijijini. Nikathibitisha vile vilio vya watu kulia kuashiria kwamba kuna msiba.
Kwa kweli tulihuzunika, tulipokea msiba huo kutokana pale penye nyumba ile pale na wenyeji wenyewe. Sisi wengine tulikuwa mashambani, tukawa tumesikia mashambani kwa kwamba nyumbani kuna kilichotokea. Tukaamua kurudi sababu kama jirani na ujamaa.
Tukawa tumerudi na kweli tulivyoangalia, sababu mimi nyumba yangu haiko mbali, ikawa naona watu pale wanakusanyika, nikasema hebu niende. Tulivyoenda pale ikawa tunatolewa taarifa hii, na mimi ndio mmoja nimeanza kulia nyumba ile pale, nikawa naenda huko. Nilipofika pale tumesikia habari ya msiba, tunasubiria mwili.
Kwa kweli mimi mmoja wapo nililia. Nilikuwa natokea kijiji cha Msikisi kwenye mahitaji yangu. Nikasikia tu huko huko njiani, nasikia tu analia. Nikauliza, kuna mtu nilimuuliza kwani huko kuna nini wanakolia? Wakasema kuna mtu amefariki Mkomaindo, nani Ayuba. Kwa kweli na mimi nikafika kwenye lile tukio, nimelia mimi mwenyewe michozi kabisa mpaka kifuani. Nimekaa so muda mrefu, tukatawanyishwa, tukaambiwaje, jamani msilie akina mama, huyo mtu amezinduka na njia mzima anapumua. Kwa kweli hatukutia ubishi, wananchi tukamwagikana.
Lakini hatukuona busara, tukaona bora tuwatembelee na serikali ya kijiji ili nao watuelezee undani wa taarifa hizo, kama hawa hapa baadhi ya viongozi wa kijiji.
Kumbe tayari wameshakusanyana tayari kwenye familia kwa Mzee Kasinje, kama ndio ambapo anapotaka kufikia marehemu. Fika pale kweli nataka nifike, ndio nakuta sasa ndio kilio ndio vinaliwa pale, yani kulia sasa muda ule kwamba tayari wameshaambiana, ambaye aliyomkitangaza kilio hiki ni mzee wa familia mwenye Nampuhu, aliendewa kwake, yeye ndo aliyosema kama mzee wetu ambaye wa kitongoji hiki. Maki taarifa kama hizo huwezi kusema sema tu propaganda, lazima aitwe mwenye. Sasa kama nilivyokuwepo mimi mwenyekiti wa kitongoji, basi ametangaza vile. Kwa hiyo sasa ratiba pale kaonekana mwili unaletwa, lakini tunasubiri muda. Wapo wapi? Wapo njiani, wapo njiani. Tumekaa sana mpaka saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, tukajua mambo ya mochwari nayo yana mzunguko wake. Tumekaa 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 tumekaa, sijui kufikia saa 7 sijui saa ngapi, ndo tunaona sasa magari mawili yanakuja. Wakati mimi tayari nimesharudi kidogo nyumbani, nilipoona magari nikajua kabisa mwili saizi unaletwa. Kufika eneo lile la tukio, uvumi tuliousikia sasa ndo kaanza kubadilika. Jamani, nyamazeni. Baada ya kufika maporomokoni, mtu ule ameanza kutikisika na kupiga chafya. Watu kwa kweli tulikula mshangao sana, tulihuzunika. Vijana wakawepo pale kwa kuwa tulikuwa kumpokea kijana mwenzetu, na mimi kama mwana kijana mwenzao tulikaa pale. Baada ya muda fulani kweli ikaonekana lile zoezi kwenda kumwangalia mgonjwa, kila mtu alikuwa anaingia ndani anaona ile hali kwa kweli, lakini hali ilikuwa tete sana kwa mgonjwa.
Taarifa mimi kupata, kwanza cha kwanza sina simu eh? Taarifa katika kuumwa kwangu kwa kidonda hiki, sijatembea, sijafanya nini, ndio kuja Baba Kasinje. Baba Kasinje katika kutokea hapa akanieleza, baba, nimekuja kukueleza taarifa zinaendelea katika homa kule. Nimepigiwa simu sasa hivi kuulizwa, Mzee Kasinje, mke wako hajafika huko nyumbani? Nikajibu hajafika. Kasema basi mke wako yuko njiani na dereva pamoja na ndugu yake aliyekiuguzwa huku, wapokee. Haya, nimekaa dakika tu, haikuchukua raundi, ninapigiwa simu, sema Kasinje, kama hajafika mke wako au kama amefika, ninachokuomba pokea simu hiyo, huyo dereva aliyechukua mke wako huyo, mwambie hapa asikae nyumbani hapo, huku shida imetuacha, alionkaacha huko hospitali. Kwa hivyo tafadhali, tunachokuomba atoke yeye dereva huyo haraka afike huku, aje achukue gari akachukue maiti. Ama
Sinje Omari. Mimi habari za msiba kuwa nimetangaza mimi sielewi. Kwanza si muuguzaji kuwa nilikwenda Mkomaindo. Kwanza mimi mwenyewe hapa mgonjwa yeye inanisumbua. Kwaje mimi nielewe kwamba kuna msiba alafu nikatangaza?
Mimi kwa mwenye sikatai kwenda, lakini habari ya msiba sikusema. Nilisema nimepigiwa simu huku kuna shida, shida hiyo kali, na muda wote na masaa yote wanarudi, lakini msiba mimi sikutangaza, nasema ukweli. Mimi nilisema shida, sio msiba. Kwanza huyu anayeumwa ni ndugu yangu mimi, kwaje mimi wakati sina uhakika kusema amekufa nikatangaza msiba? Inakuwaje sehemu hii?
Nilipata taarifa nikiwa shambani mnamo kama majira ya saa 9 hivi kwamba yule mgonjwa ambaye amesafiri kutoka hapa Msikisi kwenda hospitali amefariki. Kwa hiyo kule shambani muda ni mbali kidogo. Kwa hiyo tulivyorudi tumerudi usiku. Baada ya kufika hapa kijijini nikajaribu kuwahoji baadhi ya wananchi ambao walikwenda kule, wakasema kwamba yule mtu ambaye amesadikika kwamba amekufa ni mzima, alifika tu hapo makorongo ya hapo kati, kwa hiyo ikawa ameamkia. Kwa hiyo taarifa za kusema ni msiba ni kweli, na huku walibakia wazee na wao wakakusanya familia wakawaeleza juu ya huo msiba. Kwa hiyo baada ya hapo akatokea na taharuki tu kwamba kwa nini mtu afe afu afufuke.
Na tumeona kuna taarifa kuonyesha kwamba alipelekwa hospitali Mkomaindo ambayo ni hospitali ya wilaya ya Masasi ambako alilazwa, lakini wakaondolewa hospitali baada ya familia kuomba mgonjwa wao aweze kutolewa akapatiwa matibabu sehemu nyingine. Tukaona tuwatafute na uongozi wa hospitali.
Tarehe 21 tulipokea mgonjwa katika wodi ya medical, mwanaume ambaye ana miaka 26 akiwa na tatizo la, alikuwa na hypoglycemia, alikuwa na low blood sugar. Kwa hiyo alilazwa wodini akawa amewekewa drip, na kwa wakati huo hakuwa anafahamu, kwa alikuwa yuko kwenye oksijeni na vile vile aliwekewa mpira puani, yani nasogastric tube kwa ajili ya feeding. Na ilipofika tarehe 23, wakati ninapita raundi kama ilivyo kawaida katika majukumu yangu, nilimkuta huyo mgonjwa akiwa wodini akiwa bado ni unconscious, yani hana fahamu. Nikawa nimeongea na ndugu zake, maana nilikuwa nina moja kati ya majukumu yangu ni kukumbusha pia kusimamia mapato, kwa alikuwa hajalipia kitanda. Nikawa nimemuita baba yake na kumkumbusha akalipie kitanda. Alipofika baba yake akawa ameniambia, mama, tunahitaji kuondoka, tunahitaji tupewe ruhusa. Nikaongea naye kwa muda mrefu sana kwamba kwa hali aliyokuwa nayo mgonjwa wako si rahisi akapewa ruhusa. Nikahoji ili nitake kujua kwa nini anataka kuondoka na mgonjwa akiwa katika hali kama ile. Akaniambia kwa hali aliyokuwa nayo mgonjwa hatuwezi kuendelea hapa, ngoja tukajaribu sehemu nyingine. Nikamsihi kwamba mzee, kwa hali aliyokuwa nayo mgonjwa, ugonjwa unatoka taratibu, endelea kuwa naye, matibabu anaendelea kupata, lakini hakukubaliana na hilo ninalomuelekeza. Sasa sikuweza kuendelea kulazimisha sana. Nilivyoona anang'ang'ania akasema tumeshaita usafiri na nini, nikamwambia mzee, hapa daktari yoyote hawezi kutoa ruhusa isipokuwa unaweza wa kutuandikia kwenye cheti kama unahitaji kuondoka bila ruhusa. Yule mzee sina hakika kama alikuwa hawezi kuandika au la, lakini alimuita kuna kijana akaja, nikamwelekeza, naomba uandike kwenye karatasi wewe ni nani na uko vipi na mgonjwa, yani ni ndugu yake namna gani, ni baba, mjomba au kaka, na utoe sababu ni kwa nini unaamua kumchukua mgonjwa akiwa katika hali kama hiyo bila ruhusa ya daktari. Aliandika na kisha sisi tukalihifadhi hilo faili, akaondoka akiwa mzima. Hayo ndo maelezo mafupi ya Bwana Ayuba.